Kwa hivyo kuna onyesha shada inapowekwa katika maneno haya. Kwanza kuna mamangu. Shada ni mkazo na unawekwa katika silabi ya pili kutoka mwisho katika maneno mengi ya Kiswahili. Mamangu. Kwa hivyo hii ni silabi ya kwanza, ya pili unaweka hapa ritifaa. Umeweka shada ndio mkazo. Mamangu. Bidii. Hata unasikia mahali kuna mkazo. Bidii, silabi ya kwanza, silabi ya pili unaweka hapa ritifaa, ndio hii hapa. Kabla, hii ni ya kwanza, hii ni ya pili. Neno la tatu takriban. Takriban. Ni inapaswa kuwa takriban, lakini takriban. Si ni silabi ya kwanza, ba silabi ya pili, alafu unaweka hapa. Tunga sentensi ukitumia kivumishi cha pekee bila kubakiza. Kivumishi vya pekee na tuliandika, si ndio? Ya kutobakisha ni ote, unatumia ote. Unasema karatasi zote zimepotea. Si umeambiwa utunge sentensi? Na mlikuwa kwenye kikundi na mkutunga sentensi. Chakula chote kimeliwa. Miti yote imesombwa na maji. Pili, unaambiwa tumia kivumishi au vivumishi vya o ote, vivumishi vya o, vya o samani, vya o rejeshi, vivumishi vya o rejeshi. Kwa hivyo iwapo umeambiwa ni vivumishi vya o rejeshi, ina maana kuwa o rejeshi ambayo utatumia itakuwa inaelezea zaidi kuhusu nini? Nomino. Si kivumishi huelezea zaidi kuhusu nomino. Kwa mfano utatunga sentensi kama tunda lililonunuliwa limeoza. Hicho ni kivumishi cha o rejeshi. Lililonunuliwa, ile lo pale ni o rejeshi. Au kalamu iliyonunuliwa imepotea. Kalamu iliyonunuliwa imepotea. Tunga sentensi kutofautisha kitenzi kisaidizi na kitenzi kikuu. Katika sentensi, mwalimu alikuwa akifundisha wanafunzi. Hiyo ni sentensi moja. Mwalimu alikuwa akifundisha wanafunzi, alikuwa ni kitenzi kisaidizi. Kwa hivyo chini yake unaweka, lazima uonyeshe baada ya kutunga sentensi. Mahali umeweka alikuwa, lazima uweke kitenzi kisaidizi hivi unaonyesha. Huwezi ukatunga sentensi na ukaiacha tu. Lazima uonyeshe ni kipi kitenzi kikuu, ni kipi nini kitenzi kisaidizi. Akifundisha, chini unaweka ta, ni kitenzi kikuu. Mtoto alitaka kunywa maziwa. Alitaka ni kitenzi kisaidizi, si ndio? Kunywa ni? Swali la nne, andika katika usemi wa taarifa. Kesho nataka nyote mje na madaftari mapya, mwalimu alituambia. Kesho. Kwa hivyo kesho inageuka, si una ripoti, si ni kuripoti. Kesho inakuwa nini? Vizuri. Nyote mje na madaftari mapya, mwalimu alituambia. Kwa hivyo unasema mwalimu alituambia kuwa siku iliyofuata. Alitaka au nataka inakuwa angetaka, si una ripoti? Angetaka sote tuje na madaftari mapya. Kwa hivyo mwalimu alituambia kuwa siku iliyofuata angetaka sote tuje na madaftari mapya. Sahihisha sentensi. Vitabu vilivyonunuliwa jana imeraruka. Unasahihisha. Kusahihisha ni kukosoa. Utapata wakati mwingi iwapo umepewa sentensi ni ina makosa ya ngeli. Wakati mwingi ni makosa ya ngeli, na wakati mwingine unawekewa maneno ya sheng pale ndio tujue kama unazungumza sheng, ndio tukuambie Kiswahili sanifu ni kipi, kwa sababu nakwambia zungumza Kiswahili sanifu. Kwa hivyo unapaswa kusema vitabu vilivyonunuliwa jana vimeraruka. Kanusha. Kukanusha ni kukataa, kukataa, kukataa.
Rafiki anaandika barua. Rafiki haandiki. Lazima ha iwe pale. Haandiki barua. Mimi ninafua sare ya shule. Mimi sifui sare ya shule. Tambua hali katika sentensi. Wezi huvunja nyumba wakati watu wamelala. Huvunja, ile huu inakuonyesha ni hali gani? Mazoea. Na mtu ananiandikia wakati mazoea, na nimekuambia hali. Lazima upigie mstari pale chini useme, ubainishe. Si umepewa sentensi sijui gani. Sasa unaenda hapo chini unaandika hali ya mazoea, hali timilifu, na hujapigia mstari, nitajua ni gani? Kwa hivyo mimi naweka umekosa kwa sababu hujabainisha kwenye sentensi. Unapaswa kuandika chini yake, huvunja ni hali ya mazoea, wamelala ni hali timilifu. Mlikuwa kwenye kikundi na hamkuona zote mbili, mliona tu ya kwanza peke yake. Wamelala ile ni hali timilifu. Swali la 8, geuza katika udogo. Mtu huyu atanunua shamba mwaka ujao. Udogo inakuwa kijitu hiki kitanunua kijishamba mwaka ujao. Kijitu hiki kitanunua kijishamba mwaka ujao. Tambua kikundi nomino na kikundi tenzi. Na nilikwambia ukitaka kujua kikundi tenzi kwa urahisi unaangalia kitenzi kiko wapi, si ndio? Kutoka sehemu ambacho kitenzi kiko mpaka mwisho ni kikundi nini? Tenzi. Upande mwingine ni kundi nomino. Vitabu vyote 17 vimepelekwa maktabani. Kwa hivyo vitabu vyote 17 ni kundi nomino. Kitenzi kimeanza vimepelekwa maktabani ni kundi nini? Tenzi. 10, eleza matumizi ya kiambishi po katika rais alipowasili, alielekea walipokuwa wameketi. Alipowasili, alipowasili hata unaona ni wakati. Po ya kwanza ni wakati. Ukipigia mstari, lazima ubainishe, upigie mstari pale chini useme wakati. Alafu walipokuwa, po ya pili inaonyesha mahali. Swali la 11, bainisha viambishi. Aliyetuletea. Umeambiwa viambishi wakati wote. Sasa ukiambiwa viambishi, hujaambiwa useme viambishi awali, viambishi tamati, hapana, na mzizi. Ukiambiwa ubainishe viambishi, unaambiwa uonyeshe mofimu. Kwa hivyo ukiambiwa aliyetuletea, kwanza unanyambua neno lile au kitenzi kile unakinyambua ndio ujue nini? Ujue mzizi, si ndio? Si umepewa aliyetuletea, kuna maneno mengine kama yapi? Leta, si ndio? Aha. Ameleta, si ndio? Letewa. Kwa hivyo ukiangalia sehemu ambayo inajirudia rudia ni let. Kwa hivyo huo ndio mzizi. A ya kwanza, a ni nafsi ya tatu umoja. Au hata unaweza kusema ni ngeli ya awa, bado utapewa. Wakati wote ukisema ni nafsi ya ngeli ya awa utapewa. Nafsi ya tatu umoja. Li ni wakati uliopita. Usiandike tu wakati. Onyesha mtaini unafahamu ni nini kinaendelea. Wakati uliopita. Ye ni kirejeshi. Tu ni mtendewa, mtendewa. Au si hata usemi mtendewa, ni watendewa, si ndio? Wametendewa. Aya, let ni mzizi tumesema. E peke yake ni kauli. Kauli ya kutendea. E ni kauli ya kutendea. A ni kishio. Wakati unasema kauli ya kutendea, pia unaweza kusema ni mnyambuliko. Utapewa tu. 12, unganisha kwa kutumia amba. Jembe limepotea, jembe ni letu. Unasema jembe ambalo limepotea ni letu. Kwa hivyo lazima nione ambalo pale umetumia amba, limepotea ni letu. Tunga Sentensi kudhihirisha matumizi ya alama ya nukuu, kunukuu. Na unatunga sentensi. Na sasa hivi nataka kufunza wakati wote ukitunga sentensi, iwapo unatunga sentensi pale unaniambia hiyo sentensi umetunga sentensi kwa maana gani ya nukuu. Kwanza hutumiwa katika usemi halisi, si ndio? Kwa hivyo utatunga sentensi pale utasema Amina, unasema Amina, anamuita njoo hapa, mama aliita. Si unakuja hapo unaweka nini? Alama za kufungia na kufungua. Si umeweka hivyo? Sasa wakati wote baada ya kutunga sentensi utakuwa hapo unaniandikia imetumika katika nini? Unaandika tu usemi halisi. Si umeshatunga sentensi utapewa. Umepeana maana hapa. Lazima ufanye hivyo. Huwezi tunga tu na unaacha. Lazima majibu yako yawe hivyo. Ndivyo kanseli inataka. Pili, nukuu hutumiwa katika maneno ya kigeni. Unasema anakula githeri. Unafikiria anakula, unafikiria githeri ni Kiswahili? Hapana. Unaweka zile nukuu. Hata si lazima uweke mbili kwa sababu tunasema Kiswahili githeri inaitwa nini? Au vizuri, makande. Alafu unaandika pale, lazima nimekwambia uandike nini, maneno ya nini? Si mtihani utakuja tu. Na nimekufunza maneno ya kigeni. Tatu, unatumiwa kuandika anwani ya kitabu. Anwani ya kitabu. Angalia. Anasoma Nguu za Jadi. Anasoma Nguu za Jadi. Kwa hivyo hapa unasema ni anwani ya nini? Ya kitabu. Kuandika anwani ya kitabu. Pia nukuu hutumiwa kuandika makala ya gazeti au nakala ya gazeti. Nakala ya gazeti yoyote, aina yote ya gazeti pale. Kwa hivyo nakala ya gazeti unasema kuwa amenunua gazeti la Taifa Leo. Unaweka hivyo nakala ya gazeti. Pia kuandika kipindi cha nini? Cha runinga. Kuandika kipindi cha, mimi hupenda kutazama. Unapenda kutazama kipindi kipi? Unapenda kutazama nini? Churchill Live. Kwa hivyo ni kipindi cha runinga.